Kapteni wa Maportuguese wa railway hapa juu
Na naomba urudie tena hii sehemu umesema Wajerumani walitoa wakawapa Waingereza.
wakawapa Waingereza, lakini kama Wajerumani hawakutoa, Mombasa ingekuwa imetawaliwa na Wajerumani na ingekuwa ni Tanzania mpaka Voi, ingekuwa Tanzania, hakuna Kenya, ingeanza Nairobi huko, Mtito Andei na Nairobi.
Aha. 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 Paka Voi.
Ndio hapo Mwingereza akamleta Muhindi kutengeza railway.
Aha. Ndiyo. Ah.
Washari wa Afrika hawana akili ya kutengeza railway engineering.
Ah. Oh.
Waafrika wana akili ya kubeba uzito.
Ndiyo. Oh.
Kwa hivyo Muhindi ana akili ya kutengeza railway, lakini bahati mbaya zamani kulikuwa kuna wale simba hawataki kuona Wahindi simba na manyele namna hii, basi waliwatafuna karibu 500.
Oh. Eh. Ndiyo. Mhm. Oh. Na lile ni kaburi lile.
Ni kaburi la Mkristo ambaye ni kapteni aliyotawaliwa na Mwarabu.
Aha.
Walipoingia kwenye ukuta wakapata wote wamefariki.
Aha. Oh.
Walikula panya, walikula chameleon wale, na wakala binadamu wenzao.
Oh. Ah. Oh, na hayo ni maumivu ya ukoloni.
Yoho, ni kusurvive.
Sante sana kwa uliotujuza.
Karibu Mombasa, nakwambia maneno matamu matamu na dondoo.
Umetondoa utondozi na kusema kwa fusuli. Amenijuza ndugu Mswahili wa Mombasa kwa uzuri kabisa. Angalia Oman House. Hii ni nyumba ya Waomani, ni nyumba ya Waomani, na unaona jahazi ile, jahazi ehe, pamoja na kitambaa chake. Ndugu Mswahili, hii inaitwa ni nyumba ya watu kutoka Omani, eh? Nyumba ya Kiomani hiyo, unaona. Lo, angalia, na hapa ndiyo nje ya ngome ya Yesu. Huu ni mji mkongwe, ni mji mkongwe wa Mombasa. Ha, kwa uzuri kabisa, tazama. Kwa hiyo wakoloni walikuwa wakikaa hapa na kutazama kinachojiri huko nje. Ndugu Mswahili, angalia milango yao hii. Ha, ni ajabu akidi, imebaki historia. Na hii ni picha ya Muomani, mnara wa nyumba ya Omani, Oman House Tower, imebaki kama historia, ndugu Mswahili. Na huu ni mzinga wa kutuma makombora. Ha, anafanya jitihada kuingia ndani hapa.
Nyumba ya Kiomani hii.
Nyumba ya Kiomani tunaingia kwa uzuri kabisa, na jasho jekejeke linantoka.
Yeah. So huyu ndo first Sultan mwenye alikuwa akirudi Mombasa na Zanzibar yeye.
Lo,
Alikuwa akiitwa Sultan Said Said bin Sultan Al Busaid ni wa 1856 AD.
picha ya msharaka.
Wa mwisho Kenya imepata uhuru independent ni Sultan Said Jamashid bin Abdullah Al Busaid.
Hii ni nyumba ya Kiomani na vijana wa Kiomani hawa. Mombasa kuna joto kama Dar es Salaam, kwa ninapofanya matembezi ya hapa na pale, kijasho jekejeke kinantoka. Nashukuru nimeonana na ndugu viongozi hapa kwa uzuri kabisa. Wabadu wakatabahu fakir, naona picha ya Ronald Reagan, bila shaka naye alipata kutembelea, sina habari, lakini nafahamu picha ni Ronald Reagan pamoja na Waomani. Oh, ajabu akili. Langu jina ni Joram Nkumbi wabadu wakatabahu fakir, nayuka huku nikiweweseka kwenda wazimu napendeza.
Wow, kulipa Nairobi.